Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kazi yangu mimi ni ndogo tu, itakuwa ni kusherehesha yale ambayo maustadhi wawili tumewasikia hapa. Ustadhi mmoja katika maelezo yake amesema hivi, amesema tumeona katika mitandao jinsi ambavyo mufti alivyofanya safari yake kule London. Kuona tu haitoshi, kuona tu haitoshi. Kinachotosha ni kuidadavua ile safari. Unadadavua safari na manufaa yake. Hicho ndio nitakachoeleza mimi. Sasa hii safari mimi nikieleza, yeye Sheikh Kabeke ataweka haya kama itakuwepo, lakini sisi tunaeleza muktadha wa safari yenyewe, wala sio kitu kingine. Ndugu zangu, tumekaa kwa madhumuni ya kumpongeza mufti. Maswali yanabaki mawili tu, alifanya nini kule? Si alikwenda London, alifanya nini? Kwa nini tumpongeze? Ndio tunapata jibu pale kwamba manufaa ya maulidi hii tunayoifanya ni kwa sababu moja, mbili, tatu. Sasa bila kulizungumza hilo haliwezekani. Ndio maana naona shekhe akaona nisimame na nizungumze. Mambo saba kayafanya mufti. Mambo saba kayafanya mufti. La kwanza, mufti alipotembelea pale, ametembelea, tunaweza tukasema kwa watu wanaoijua Uingereza, watu wanaoijua Uingereza atasema naam, mufti alikwenda ile miji yote mikuu. Lakini mwingine anaweza akasema hapana, mimi kwa kule Uingereza najua zile timu za mpira tu. Zile timu za mpira unazozijua wewe zipo katika ile miji mikuu ambayo mufti ndio alitembelea kule. Kwa mji wa kwanza alioutembelea ni London yenyewe. London ni kama vile tunavyosema sisi hapa Dar es Salaam, kwamba huo ndio alipofika pale, wa kwanza kutua ni pale. Lakini ya pili akaenda kwa wale wapenzi wa mpira. Sasa watakuta kuna timu inaitwa Leeds United. Leeds ni jiji hili, akaenda kule mufti. Akatembelea Leicester. Leicester zile unakuta hata na timu zake ni zile kali ambazo zinaaminika duniani, sio kwamba eti ni miji ya ajabu ajabu. Hapana, ni ile inayoaminika. Kwa mfano kama mtu ananunuliwa pale, mchezaji ananunuliwa kwa matrilioni, sio mabilioni, matrilioni ndio ananunuliwa pale. Akatoka pale akaenda Coventry. Coventry, huu mji una historia. Ni Uingereza, ni Waanglikana. Na Coventry, ukisikia mtu anasema Coventry ni ile sehemu ambayo wewe ukitolewa hapa, kama hivi sheha angetolewa hapa, si amezeeka, hawezi kuzungumza tena, anakuwa anasahau sahau. Sasa akienda Coventry, maana yake ni kwamba yeye amekaa na kula tu mle. Mle wamekaa wale mamufti waliochoka au mashehe waliochoka. Ndio huu mji ukaitwa Coventry. Sasa huo akamalizia na Manchester. Yenyewe hata sina hata haja ya kuielezea Manchester. Ukisema tu Manchester, mtu mwingine hatazungumza juu ya mufti, atakwenda kwingine. Hiyo ni miji mitano ambayo ukizungumza Uingereza unasema wewe unaishi wapi? Anasema naishi Leeds. Anasema naam. Naishi London. Anasema naam. Na kama vile vile Tanzania anasema unaishi wapi? Mwanza. Anasema naam. Lakini ukimwambia kwamba unaishi wapi? Lindi. Anasema Lindi? Lindi? Lindi nini? Kwa hiyo hiyo ni miji mikuu ambayo inatupa fahari sisi kuona jinsi ambavyo mufti kwamba ametembelea zile sehemu ambazo zinajulikana, sio sehemu za machochoroni. La pili, Waliona kutembelea tu ile miji haitoshi, wakasema sasa aende kwenye vyuo vikuu. Mtu yoyote aliyesomea Oxford, chuo kikuu cha Oxford, haya makamusi yote nayaona ni Oxford, sijui nini nini Oxford, yani ndio kitivo cha elimu, kama vile ambavyo tungesema kwamba mji wa kama wa Tabora ndio kitivo cha elimu, kwa sababu kimezungukwa na mashule matupu. Sasa yeye amekwenda Oxford. Hapa ni mahali pa kuogopa, kwa sababu sio mahali pa kusema kwamba tunakanyaga hivi. Hapana, ni mahali ukitaka kukanyaga jiandae, na hasa kwa aina ya mtu mwenyewe aliyekwenda. Haya, ametoka pale akatembelea chuo kikuu cha Cambridge. Mitihani kwa wale waliosoma nyuma huku kama mimi huku, wanajua ukizungumza Cambridge unazungumza kitu gani. Sio sawa na kusema kwamba umemaliza shule kisha mapanda. Hapana, hii hailingani. Kwa hiyo alikwenda, mufti wetu anakwenda Cambridge, bado akaenda SOAS University of London. SOAS ni chuo kikuu kilichoko pale London katikati. Bado mufti akaonekana kwamba aende pale. Hivi ni vyuo vitatu vikubwa ndani ya Uingereza. Ninaeleza sababu zinazofanya maulidi hii iwepo. Lakini ya tatu, mufti wanajua kwamba ni mufti kwa maana ya kulea Waislamu, au ndio taasisi kubwa, anaongoza taasisi kubwa ndani ya nchi. Tungekuwa tunazungumza kwa watu wanaojua Italia, basi tungekuwa tunazungumzia hapa hapa kwa watu wanaojua Italia. Ukisema tu Vatican, mtu anajua kabisa kwamba ni mtu gani yuko kule. Kwa hiyo huyu alipofika kule akaona kwamba hapana, mimi kule nina msikiti wangu kama Sheikh Kabeke alivyo na msikiti huu, misikiti mingine ikoje? Anaporudi huku anahadithia nini? Kwa hiyo akajaribu kutembelea misikiti mbalimbali. Mmoja, kuna kitu kinaitwa Central. Ukisikia Central ndio kitu kikubwa. Hapa nikitamka tu Central Police, si mtu atajua tu ni pale bandarini. Sasa yeye alikwenda Central London. Huu ndio msikiti wa magwiji wote, msikiti wa kwanza alioutembelea. Lakini msikiti wa pili tumeuona ni msikiti, wana msikiti kule watu wa Madina, lakini huu uko East London. Pale London ukiwa London yenyewe, lakini sasa unapata kama kuna London Mashariki, London ya Kusini. Sasa akaenda London Mashariki kutembelea hiyo ni misikiti. Bado kule kule akiwa Leeds, kutoka chuo kikuu cha Leeds, kuna msikiti tena wa Leeds kwenye jiji lile, mufti akaenda. Kuna msikiti wa Al-Nur huko katikati ya London, mufti akaenda. Hiyo ni misikiti michache, kwa sababu alikuwa na siku ngapi? 10, karibu ni 10 tu. Kwa hiyo akitoka huku akienda akitoa muhadhara huku, anakwenda sehemu nyingine, akichoka anapumzika. Kwa hiyo hakutembea tu kwamba amekwenda vyuo vikuu, hapana, akaenda pia kwenye misikiti aone wenzetu wanafanya nini. Lakini la nne ambalo alilifanya mufti na ambalo ndio linathibitisha umufti, kama tuko hadhiri, siku moja Sheikh Kabeke alikuwa anatoa tu hadithi ndogo tu, akasema siku mufti alipopata umufti, kwanza alitetemeka, anajua kwamba sasa masuala yote yanahitaji mimi. Kwa hiyo akachukua vile vitabu vikubwa vikubwa vyote. Sasa mimi sijui vitabu vikubwa ni vipi, msiniulize. Akijua kwamba swali hili likitoka huku mtalijibu kwenye kitabu fulani, swali hili likitoka huku mtalijibu mahali fulani. Hicho ndio alichokifanya. Sasa yeye alifanya mihadhara 6. Unapofanya mihadhara sio kwamba lazima uwe na kitu maalum cha kuzungumza na ambacho watu wenye akili zao watasema naam, pale kuna kitu.
Sasa ndani ya Uingereza kupitia vile vyuo alivyotembelea, mihadhara 6 Mufti aliendesha. Lakini si hilo tu, Mufti akaona kwamba hakuna kitu cha muhimu kwa binadamu kama elimu. Elimu ni kitu cha muhimu sana. Sasa moto mwaliko pamoja na kutembea kote, linakuja swali, vipi Mufti amefanya nini? Mufti ametuombea scholarship.
Al-Habibi Sayyidina Muhammad.
Mufti katuombea scholarship kwa kila chuo alichokwenda. Sasa atasema kwamba mbona mimi sijui Kiingereza, sijui mimi sijui nini nini, sijui nini. Kinachobaki hapa ndugu zanguni ni sasa milango imefunguka, ni kazi yetu kuiuliza makao makuu, fani zipi ambazo zitatufanya sisi twende kusoma London. Sio tufungue website ya ile ya nini ya Saudia kwamba kila mtu anayetaka kusoma basi lazima aende Saudia. Hapana. Kuna wasomi kule wanaoichambua Qur'ani vizuri sana bila hata matatizo. Kwa hiyo Mufti ametuombea scholarship na sasa huo ni mlango uliobaki. Sio mtu ukae hapa alafu useme kwamba Mufti kafanya nini, wewe umefanya nini? Sasa yeye kakufungulia milango. Kinachobaki ni kwenda, sio lazima nikupikie ugali alafu nichukue na tonge niseme bwana kula bwana. Kwa nani, kwa fadhila gani ambayo utakayonipa? Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, ukiangalia ile ziara yake Mufti kazungumzia sana juu ya uzalendo. Na uzalendo kauzungumzia katika maeneo yafuatayo. Moja aliyolizungumzia kubwa ni umuhimu wa kuipenda nchi yako. Umuhimu wa kuipenda nchi yako, iwe ni Uingereza, lakini hasa kwa Watanzania wanaoishi wapi? Wanaoishi nje. Hilo kalifundisha Mufti katika ile mihadhara. Lakini la pili, amejaribu kutoa kwa kiasi cha hali ya juu fursa zinazopatikana Tanzania. Ukitaka utalii utaukuta, ukitaka kilimo kipo, ukitaka sijui nini kipo. Anajaribu kutoa kuwavutia watu. Kama kuna watu wanaosikiliza vizuri zaidi, kuna ile Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais alishiriki katika kuitengeneza. Sasa hii ni Royal Tour ya nani? Ya Mufti. Ni lazima uvutie kwako kuna nini, na ndicho alichokifanya Mufti. Sasa ukiangalia kwa ujumla wake haya niliyoeleza ndugu zanguni, ndipo sasa mashehe wanavutika, wanasema yote haya labda kuna nisikia tu, mimi sikusoma mahala, lakini nisikia tu siku moja, kwa sababu tunakaa sana sisi na Sheikh Kabeke pale, anatuambia mtu asiyeweza kumshukuru binadamu mwenzake, basi huyo hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Sio, mmenielewa vizuri? Sasa sisi kama hatuwezi kushukuru mambo haya yanayoweza kuwapeleka sisi wenyewe au watoto wetu, sasa tuje tumshukuru kwa lipi? Ndiyo maana halisi ya maulidi haya, kwamba ni maulidi ambayo yametufungulia Waislamu. Tusikae kulalamika na kukaa nyuma, hapana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.